Kwa sababu ni mwili mmoja na wewe.
When they get a problem,
Wakati wako na shida, wakati ambapo wameumia, hata na wewe pia umeumia.
when they are hurt, you are also hurted. It's the same body.
Ni mwili mmoja.
We must stand up in the families.
Lazima tusimame kwa pengo na familia.
We must pray for our families.
Lazima tuombee familia zetu.
If we are not praying for our families, we are not loving ourselves.
Kama hatuombei familia zetu, basi hatujipendi.
But the Bible says that love your neighbor,
Biblia inasema ya kwamba umpende jirani yako, haleluya, kama vile unajipenda.
oh hallelujah, as you love yourself. That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
If Bible commands me to love my neighbor,
Kama Biblia imeniahidi, imeniamrisha kumpenda jirani yangu,
what about me?
na ni zaidi kwangu.
First, love yourself.
Kwanza ujipende,
As you take care of your children and your wife or husband,
alafu unapowatunza wa nyumba yako,
you show God that you are loving yourself.
basi unaonyesha kwamba unajipenda mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Amen.
Say amen. I have said that a church is a family is a foundation of a church.
Amesema ya kwamba familia ni msingi wa jamii.
We cannot pray for nations
Hatuwezi ombea mataifa
if we are not praying for our families.
kama hatuombei familia zetu.
We are going to pray for others, but you also need to be praying.
Unataka kuombea watu na wewe unahitaji kuombewa.
Hallelujah.
Haleluya.
First, pray your family.
Kwanza ombea familia yako.
First, stand the gap for your family.
Kwanza ombea familia yako.
First, stand the gap for your children.
Kwanza ombea watoto wako.
After that, you are going to pray for another.
Alafu baadaye uombee wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are not doing that, you cannot pray for the country.
Kama haufanyi hivyo hauwezi ombea mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
God loves family.
Mungu anapenda familia
And he don't like the separation of the family.
na hapendangi familia zitengane.
The separating of the family is the plan of the devil.
Ile familia kutengana ni mapenzi ya shetani.
Is the planning of the devil.
Hiyo ni mapenzi ya, hiyo ni mipango ya shetani.
We are here to destroy the plans of the devil to our families.